Karibu tena mtazamaji, na tukisonga mbele, idadi ya maambukizi ya COVID-19 humu nchini ilipiku 20,000 leo baada ya watu 723 zaidi kuthibitisha kuwa na virusi vya ugonjwa huo. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe sasa anatoa wito kwa vijana kutilia maanani masharti ya kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo baada ya takwimu kuashiria kwamba, mtazamaji, baadhi ya waliougua ama walioaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 walikuwa chini ya miaka 40 na hawakukuwa na maradhi mengine hapo awali. Wakati safari za ndege za kimataifa zikitarajiwa kurejelewa hapo kesho Kenya, ama Kagwe amesema kwamba uamuzi wa kuhusu raia wa mataifa gani wataruhusiwa kuingia humu nchini Kenya uliafikiwa kufuatia uchunguzi wa kisayansi. Taarifa zaidi ni yake Nancy Okware.
Hali ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini ni ya kutia wasiwasi, huku jumla ya visa vya ugonjwa huo ikipiku 20,000. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe leo alithibitisha visa vipya 723 vya maambukizi kutoka kwa sampuli 8,679 zilizopimwa na kufikisha jumla ya visa hivyo humu nchini kwa 20,636.
We are simply saying out of the samples that we tested, those are the positive cases. But practically, there is probably a lot more people in our community who are so infected. In fact, there are people who go around on Saturdays just looking for a wedding to attend. You don't have to know the people, but there is a new normal. Now, we need to know, we have to contain it and be just a few people who are attending the wedding.
Idadi ya walioaga dunia pia iliongezeka na kufikia 341 baada ya watu 16 zaidi kuaga dunia. Waziri Kagwe amesema mambo yamebadilika ambapo sasa vijana wengi wasiokuwa na changamoto za kiafya wanaaga dunia kutokana na ugonjwa huo.
One lady amekufa akiwa na miaka 22. A young person, 22 years old. Vile vile katika Kiambu Level 5 Hospital kuna mtu mmoja pia, mama mmoja pia amekufa akiwa na miaka 37.
Kagwe alitoa wito kwa kundi hilo kuchukua hatua zaidi za kujikinga.
Usije ukafikiria ati kwa sababu wewe ni miaka 20 na kitu ati huwezi kuambukizwa ama huwezi kufa ukiambukizwa. Unaweza.
Wagonjwa 44 pia walipata nafuu, 24 kati yao wakiwa wale wanaohudumiwa wakiwa nyumbani.
It is not entirely correct to say that those who have gone on home-based care have been abandoned, because we have community health volunteers spread out throughout the country.
Kaunti ya Nairobi ingali inaongoza kwa wingi wa visa vya maambukizi baada ya kunakili visa 436, huku baadhi ya kaunti zake ndogo zikiwa na idadi kubwa zaidi ya maambukizi kuliko kaunti zingine. Eneo la Lang'ata linakili visa 66, Makadara 60, Starehe 43, Kibra 37, Embakasi Mashariki 32 na Westlands 30. Kaunti ya Nakuru ilinakili visa 83, Mombasa 48, Kiambu 45, Turkana 12, Uasin Gishu 10 na Machakos na Kajiado visa 9 kila kaunti. Huku safari za ndege za kimataifa zikitarajiwa kurejelewa kesho, waziri anasema uamuzi wa kuwazuia raia wa baadhi ya mataifa kuingia humu nchini uliafikiwa kufuatia uchunguzi wa kisayansi.
It's got nothing to do with the diplomatic relationships. What it has to do with is the health assessment and protecting Kenyans from what can easily become another export or another imported case of virus growth.
Raia wa mataifa 18 wameruhusiwa kuingia humu nchini baada ya Uingereza, Ufaransa, Uholanzi, Qatar, Miliki ya Kiarabu, Italia na Marekani, isipokuwa kutoka majimbo ya California na Florida na Texas kuongezwa kwenye orodha hiyo. Huku idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi vya korona nchini ikifika 341, Wizara ya Afya ina hofu kufuatia ongezeko la idadi ya watu ambao wanafariki kutokana na virusi vya korona bila kuwa na magonjwa mengine yoyote. Hivyo basi inawasihi wote kuzidi kutii maagizo. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.